Wapendwa mapade, kwa namna ya pekee Padre Innocent Bahati, vikari wa watawa wa jimbo, mpendwa Baba Chaplain, wapendwa, mpendwa na Mheshimiwa Baba Rekta wa seminari yetu ya Mtakatifu Yakobo Mtume Kilema Chini, wapendwa mapadri, mpendwa Sista mkuu wa shirika, wapendwa masista, wapendwa wanafunzi wa usista, wapendwa sana wale ambao siku hii ya leo wataweka nadhiri zao za kwanza kutolea maisha yao kwa kanisa na kwa Mungu, wapendwa wazazi na wengine wote mlio hapa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Sinodi Moshi.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Ndugu zangu, leo tunafungua rasmi kipindi cha Majilio. Kwa maneno mengine, tunafungua pia mwaka wa kanisa 2023 2024, mwaka wa kanisa, lakini pia unaitwa ni mwaka wa liturujia. Tuko hapo leo, tumebahatika kuwa na baraka hiyo ya kuja kushuhudia jambo hili kuu katika kanisa letu. Ningependa niwaalike tufanye tafakari fupi ya masomo ya leo. Masomo ya leo yanayofungua huu mwaka mpya wa kanisa, mwaka mpya wa liturujia. Lile somo la kwanza limetoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 63 mstari wa 12 mpaka wa 17, lakini tena sura ya 64 mstari wa 4 mpaka wa 8. Na neno kuu hapa tunaona jinsi Waisraeli baadaye wanavyokiri kwamba Mungu ni baba yao. Nasema, wewe Mungu ni baba yetu, mkombozi wetu milele, na hilo ndilo jina lako. Napendeza sana kuona kwamba Waisraeli wamefikia hapo, ni kama wako kwenye kipindi cha toba na wanaeleza kabisa jinsi walivyokwenda mbali na ukweli wa mambo. Wewe Mungu ndiye baba yetu na mkombozi wetu milele yote, na hilo ndilo jina lako. Yaani wewe ni Mungu baba yetu na mkombozi wetu milele, na jina lako ndio hilo, kwa asili yako, kwa huluka yako. Wanaliungama hilo, wanaliungama hilo baada ya kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Na katika somo hilo ni kama sasa wanafanya toba kwa yale yote ambayo waliyafanya tofauti na mapenzi ya Mungu. Hawakusikiliza maneno ya manabii wengi waliopelekwa kwao. Kwa hiyo wanatambua ule ukuu wa Mungu kuwa baba yao. It's very, very meaningful. Wewe Mungu ndiye baba yetu, ndiye baba yetu na mkombozi wetu milele. Sio kwamba ni jambo ambalo limeanza kwa wakati au kwa kipindi fulani. Milele. Wewe ni baba yetu, mkombozi wetu milele. Mambo yako hivyo. Sasa wanatambua mojawapo, sio mojawapo, zawadi ya pekee kabisa katika maisha ya kwao, lakini ya kwetu pia, kwamba Mungu ni baba yetu na mkombozi wetu milele, na ndivyo alivyo. Anachoungama nabii leo kwa niaba ya ile jamii ya Israeli iliyoasi kwa muda mrefu, ndiyo pia tunayotangaza, kanisa linatangaza leo, na sisi wote tunatangaza, kila mmoja wetu na wote, kwamba Mungu ni baba yetu, mkombozi wetu milele, na ndilo jina lake, na ndivyo ilivyo. Inaonyesha jinsi ambavyo mwanadamu tangu milele ameinuliwa, kwamba ana baba wa namna hiyo. Mkombozi ni mtu anayeokoa, anayeweka daima mambo kwenye usalama, ambaye hataki watu wapate shida. Huyo ndio Mungu wetu kwa milele, na ndio jina lake, heshima ya juu kabisa. Ndivyo ilivyo hata kwetu. Lakini ukiingia kwenye somo la pili, ni kama Mtakatifu Paulo anapoongea na Wakorinto, tunapokuwa kwenye ile somo la Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 9, ni kama Mtakatifu Paulo anapoongea na Wakorinto anarudi kwenye neno hilo hilo la Agano Jipya kuonyesha wale wanafamilia wa Korinto, ile jumuiya wa Korinti, jinsi ambavyo ni wa maana kwa Mungu, jinsi ambavyo Mungu amewainua. Anawaambia, mimi ninashukuru, ninatoa shukurani nyingi kwa ajili yenu kwa sababu ya neema mulioipokea, neema ya Mungu, neema ya Mungu. Huyo ni baba, ni yule baba Mungu baba yetu. Neema ya Mungu mulioipokea kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu. Na neema hiyo imewatajirisha sana. Mmetajirishwa sana kutokana na neema mliopokea kwa Kristu, zawadi mlizopokea kwa Kristu, mmetajirishwa sana, na hivi hamkupungukiwa na jambo lolote, hamkupungukiwa na karama yoyote. Hakuna karama ambayo mnaweza kulalamika mkasema kwamba hamkukirimiwa. Mmekirimiwa kwa namna ya ajabu, mmetajirishwa, mmetajirishwa mno, mmetajirishwa na hamna lolote ambalo mmekosa. Ametajirishwa. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu neema ya Mungu mliopewa kwa njia ya Kristu imewatajirisha sana, wala hamkupungukiwa na karama yoyote. Aha. Hakupungukiwa na karama yoyote. Mungu huyo ambaye ni baba yao na baba yetu, ambaye ni mkombozi wao na mkombozi wetu kwa milele, amewatajirisha sana kwa njia ya Kristu. Amewamiminia fadhili nyingi sana kwa njia ya Kristu, hivi kwamba hawakupungukiwa na chochote, wametajirishwa sana. Hilo neno mimi nimelipenda. Wametajirishwa sana na Yesu na Mungu kwa njia ya Kristu. Na hivi hapo walipo sasa hawakupungukiwa na chochote kwa sababu ya fadhili hizo za Mungu Baba alizozimimina kwao kwa njia ya Kristu. Na kwa kweli ndugu zangu, sasa hilo sio kwa Wakorinto tu. Hilo ni jambo ambalo pia leo hii Mwenyezi Mungu anatukumbusha, analikumbusha kanisa, anatukumbusha sisi wana kanisa. Tunapojigeukia sisi kama mtu binafsi, kama familia, kama jumuiya, kama shirika, kama jimbo, na tukafanya tafakari ya kina, tunajikuta kweli tuko hapo hapo kwamba Mungu amekuwa baba yetu, Mungu amekuwa baba yetu, mkombozi wetu milele. Amebakia hapo milele. Na pia katika somo hilo la pili, Mtakatifu Paulo anasisitiza Mungu ni mwaminifu. Nimependa msamiati huo. Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu, anachosema anabakia hapo, maana yeye ni Mungu, hawezi kubadilika. Mungu ni mwaminifu. Yeye ni baba yetu na mkombozi wetu kwa milele yote. Na neema ambazo amezitoa kwa Wakorinto kwa njia ya Kristo, akawatajirisha namna hiyo, akawatajirisha namna hiyo hivi kwamba hakupungukiwa chochote, hakupungukiwa karama yoyote, kipaji chochote, yale mapaji ya Roho Mtakatifu hakupungukiwa, yako nao. Huyo Mungu huyo aliyefanya hivyo kwa wale wa Israeli na alifanya hivyo kwa Wakorinto, hata kwenye kanisa la sasa, hata kwa kila nafsi sasa, hata kwa kila familia, hata kwa kila jumuiya, hata kwa kila shirika, hata kwa kila jimbo. Inapaswa tu tunaalikwa turudi katika tafakari ya kina. Mnajua pia tatizo letu, kuna kitu kinachoitwa meditation, reflection, spiritual meditation. Siku hizi hakuna, yani ipo ipo tu. I don't know even for you little religious, I don't know how active it is. Because when the Blessed Sacrament is there at the altar and we are told, please, now 30 minutes, we just remain silent with Jesus. Silent. Silent. Nothing, just with Jesus. Oh, after 5 minutes, after 5 minutes, after 5 minutes, and then the rosary is taken, and then everything, and then the desk will be pulled, and then, okay. Spiritual meditation is very poor. From the bottom, from top to the, it's not a virtue in the church. This is a thing which we have to be ashamed, and we have to repent and begin to be serious. Now, sasa kweli tukifanya tafakari ya ndani juu ya jinsi Mungu alivyo, Mungu baba yangu, Mungu baba yetu, Mungu baba yangu, Mungu baba yetu hapa kwenye familia, Mungu baba yetu hapa kwenye jumuiya, Mungu baba yetu hapa kwenye shirika, Mungu baba yetu hapa kwenye jimbo, tutaona maajabu ya Mungu. Mungu alivyo mwema kwetu. Mungu ni baba yetu, mkombozi wetu. Mkombozi ni yule anayeondoa manyanyaso, anataka watoto wake wawe katika usalama. Mungu ameshika hiyo kazi. Ukiangalia sasa jinsi alivyokutajirisha kwa njia ya Kristo, alivyokutajirisha kwa njia ya Kristo, na hivi kwamba kwa kweli umetajirika na ukupungukiwa na lolote. Upungukiwa na lolote. Ukifanya hiyo tafakari kwa nafsi, kwa familia, kwa jumuiya, kwa shirika, kwa jimbo, utaona maajabu ya neema za Mungu, utitiri. Na hivi kweli, if we are serious, ungepaswa tu kuanguka magotini na kushukuru kwa muda mrefu jinsi Mungu alivyokuwa mwema kwangu, alivyokuwa mwema kwetu, alivyokuwa mwema kwa jumuiya na kwa jimbo na kwa kanisa zima. Utitiri wa neema amemimina kwetu kwa njia ya Yesu Kristo, na hivi kwamba hatuna kweli cha kulalamika. Sasa hatuzungumzii mambo ya kawaida, mnajua there is what you call, yani kuna changamoto, challenges in life. Na siku hizi wanasema changamoto sio matatizo. Tuseme kila kitu nateseka sana, nateseka mimi, machangamoto haya, mateso haya, tunachanganya changamoto na mateso na maumivu. It is different. Challenges are part and parcel of life. We have to encounter them. Kwamba kichwa kinauma, leo sijui nililala vibaya, mto ulikwenda pembeni, nauma kichwa kweli. Haya ni mambo ya kawaida. Kwanza kwa nini ukuweka mto vizuri? Those are not the things to share with us. Kwani hujui kulala? Hujui kupanga mito? Kulikuwa na mito miwili sasa ikanifurahisha kwa kweli, nikakuta sasa nimeshalala hivi, nilipoamka sasa kichwa hakiwezekani kabisa. Shukuru una mito miwili, wengine hawana hata mmoja. Sasa kwa nini ukuiweka vizuri? Kwa nini ukuiweka vizuri? Kwa hiyo hiyo ni changamoto vidogo vidogo. Hivi changamoto vidogo vidogo. Yaani tangu asubuhi sijisikii vizuri tu. I am just, yani kichwa changu kabisa kinakuwa ni kama Yaani kimejaa tu, ni kama moshi, sitaki kuongea. Chukua tu jioni, ni sehemu yako ya msalaba, ni changamoto ndogo hiyo, ni sehemu ya maisha, inatokea tu. Kumbe unasema kama jioni, kumbe umezoea jioni inajifungua. What's your problem now? Ichukue. Sasa usianze kulia ni mateso, ni mateso. Hapana. Wazazi huko nyumbani, kuna watoto wengine wakaidi, kuna watoto wengine wazuri sana, wengine ni wakaidi, wengine hawataki hata kumsalimia baba, wengine ni wema kabisa. Sasa wale ambao hawataki kumsalimia baba, hali nyumbani, hakila chakula anatupa bakuli hapo, hata amwambii mama asante. Sasa mama inamuumiza kweli, inateseka na changamoto, sio mateso. Watoto wa siku hizi wako hivyo, afadhali haja kupiga. Kuna wengine wanampiga mama, alafu anapoona mama analia anasema continue, yani endelea. Mimi nafurahi kwamba leo nimeweza kukuosha macho, endelea. Sasa wanakuumiza zaidi. Sasa wewe tu ameweka bakuli hapo chini bila kusafisha wala kukwambia mama asante kwa kupika chakula. Wale watoto wa zamani walikuwa na heshima, akimaliza unakwenda kwa mama unamwambia mama asante sana. Mama anakuambia umeshiba mwanangu, ndio mama. Walikuwa sasa ni watu kutoka kwenye modernity. Sasa anakuwekea bakuli hapo, kasafishe. Sasa umeshiba, yani huoni kwamba chakula ni kitu cha maana, hata usemi asante. Nani amekwambia upike? Tungeweza hata kula huko barabarani. Ndio lugha ya siku hizi. Sasa haya sio mateso, ni changamoto za ulimwengu unaoendelea, changamoto wa ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ni lazima utafute pia namna ya kubeba hilo, hasa kama wewe ni mtu wa sala, ni lazima ujue namna ya kuyabeba pamoja na Yesu, yasikusumbue moyoni. Kwa hiyo sizungumzii juu ya changamoto, ninazungumzia juu ya mambo makubwa. Yaangalie hayo, utaona jinsi ambavyo umebarikiwa. Angalia kwa mfano swala wazazi, angalieni swala la maisha. Swala la maisha ya ndoa. Nyinyi wazazi mko hapa, wengine hapa mmekuja leo kuja kuwachangilia watoto wenu. Yaani nyinyi ni watoto, nyinyi ni wazazi, mmeoa huko mkapewa watoto wazuri, wengine hapa mbele nyuso nzuri kweli, mabikira wa Yesu, nyinyi mmewazaa. Nyinyi mmepata wapi? Mmepata wapi huo uwezo wa kuzaa watoto wazuri kama hawa? Mmepata wapi? Oh, Bishop, it is normal. Yaani kitu cha kawaida tu, si unaoa tu alafu watoto wanakuja. Sio lazima. Hapo kuna fumbo kubwa kabisa ambalo Mungu amewatajirisha mno. Mungu anawatajirisha kwa namna za ajabu. Amewajalia ile karama yake, ile kazi yake kuu kabisa ya kuumba. Akasema muumbe pamoja na mimi. Mungeingia huko mungeona maajabu ya Mungu, jinsi Mungu ni Baba, ni mkombozi wa milele. Mungu ni Baba anayejali, anayewashirikisha watoto wake mambo ya ajabu, mengine hayaelezeki. Imekujaje mpaka wazazi nyinyi mnapewa hiyo karama, mnapewa wajibu mkubwa namna hiyo wa Mungu, kuumba na Mungu? Na wengine nawashangaa hawataki hata wanao watu hawataki kuzaa. Naambia mna mwili ndio. Sasa shida iko wapi? Kwa nini msizae? Tunahitaji maaskofu, tunahitaji marais, tunahitaji mapadri, tunahitaji watawa. There is no need nowadays. We don't want to bother ourselves. Sio habari ya kubother. Sasa ulipochukua ndoa ni mojawapo ya masharti na wajibu, yani uzae pamoja na Mungu, uumbe pamoja na Mungu. Lakini sasa nyinyi wazazi, tuje kwenu nyinyi ambao mmejaliwa hiyo zawadi na mkafanya kweli mkazaa watoto. Si kama mmeshaingia kwenye tafakari, inakuwaje mpaka kwamba mimi nimepata bahati kubwa namna hii? Msichukue tu kwamba it is something normal, yani according to the plan of God, kwa kadiri ya mpango ya Mungu mambo yako hivyo. Sasa ni tafakari nini? Tafakari juu ya huo ukuu wa uumbaji. Wewe umeingia katika uumbaji na Mungu. Who are you? Wewe ni nani? Mungu amewatajirisha sana. Angalieni swala la afya. Mungu anawajalia afya. Wengine wako hospitali, nyinyi mko hapa, nyuso nzuri tu, afya nzuri tu. Angalieni pale nyumbani tunapoendesha maisha pale, kweli kuna wakati ambapo maisha yanakuwa ni magumu kabisa, hata kwenye mambo ya uchumi. Yaani kuna kwako na hali ambayo ni kame sana ya kiuchumi. Yaani hata fedha sasa, lakini angalia jinsi Mungu anavyowapitisha hata kwenye hali ya namna hiyo. Kuna kwako na chakula hata mchana hata jioni, mnaendelea kumeremeta uso kama mlivyo. Mmeshawahi kutafakari, anasema kwani tulihangaika hangaika tu na mtoto wangu akanipelekea, na mwingine kwa kweli alikuwa amepelekwa nyama ya kupeleka kwa baba fulani akasahau akaleta kwangu, tukala. Kwa nini alisahau? Mungu anavyowajali.
Mungu anavyowajali. Alisahau kichumi, badala ya kupeleka kwa baba mdogo akaleta kwako, ukaika jikoni mkala. Kwa hiyo hata ukitafakari ni sasa kuna miujiza ya ajabu Mungu anayotenda kwetu. Magonjwa ambayo yalitokea ukaona kabisa kwa kweli hapa siponi, kufumba na kupona, ukapona, ukarudi ukaendelea na shughuli. Hayo huwa tunasahau. Tunasahau. Na nyinyi ambao mko hapa leo, mnao ambao ni watawa, mapadi tena usiseme. Nyinyi mapadi, yani karama za ajabu tu. Yani karama za ajabu Mungu amewashirikisha. Mnaona kwamba ni part and parcel of life. Kwanza tu wito wa upadi. Wito wa upadi unasimama pale mbele unasema Bwana wote. Hey, yani kila mahali. Iwe ni kule Marekani, iwe ni Ufaransa, iwe ni wapi, hakuna cha kusema. Yani ukisema tu Bwana, the whole church, awe pia nawe wewe. Wewe umepata wapi huo uwezo? Mtu mdogo kabisa. Haya, elimu ya juu. Elimu ya juu kabisa mapadi wanayo. Wameipata mbali huko. Kuna madaktari hapa. Naitwa dokta. Hapa tuna Dokta Pastori Mafikiri, baba rekta wa Kilema, dokta miaka 12 Marekani. Marekani unapanda ndege mara 6 ndio ufike. Amefika huko. Nani ameshafika huko? Lakini hatuwazi vitu hivi. Sidhani mara ngapi dokta amechukua, lakini dokta ni mtu wa sala. Bila shaka anachukua pia siku za sala kufikiri. Ni mara ngapi amesema nifanye tafakari jinsi Mungu alivyoniinua. Naitwa Dr. Pastor Mafikiri. Mimi naitwa vikari wa watawa wote jimbo la Moshi. Vikari wa pili. Very high. Are you wewe hivi ni mtakatifu yani watawa ni mabikira wa Yesu. Na wanaume hata kama ni watawa pia ni special people of God. Sasa wewe ni nani? Hatutafakari yani vitu ambavyo jinsi Mungu anavyotutajirisha kwa neema zake za umilele, za ukombozi bila mastahili yetu. Tungeshukuru sana. Nyinyi masista wangu mlioko hapa leo, tumekuja kwa ajili yenu. Tunaposikia kuna watu ambao wanataka kuweka nadhiri za daima, ndio wanaanza kabisa, wanajimwaga humo, wanajimwaga humo, kufa na kupona, hata kama hatujui huko mbeleni kuna nini. Yaani tunaona kwamba ni kitu cha thamani sana. Yaani imefikia kwenye hatua nzuri. Sasa mkijiuliza nyinyi mpaka mfikie hatua hii, leo kanisa liko hapa kwa ajili yenu, lisikilize hicho kitu mnacholiapia na mnachomwapia Mungu. Heshima kubwa sana kweli, kuchaguliwa na Mungu kwanza. Sawa, mko wazuri bila shaka kiroho na hata kwa uso sio wabaya, mko wazuri tu. Lakini pia huko duniani wako wazuri kuliko nyinyi, wako wazuri kama nyinyi, hata kuliko nyinyi. Kwa nini wamewachwa? Nyinyi mnapewa wito mtakatifu namna hiyo. Wito mtakatifu sana. Hey, yaani Mungu anawapendelea tu, mmeitwa hapa, mnafundishwa, mnapata masomo ya ajabu mkiwa wadogo wadogo tu, yani mnafikia hapa. Hata katika kutunzwa. Ni siku gani watu kama nyinyi masista mmekosa chai ya asubuhi? Mlioko hapa pia mmekosa chai ya asubuhi au mchana mmekosa chakula pale mezani au jioni. You are just in the Vatican table. Vatican table. You go there in the morning, there is something to consume. In the afternoon you consume. In the evening you consume. Even if you want to come there at 10 o'clock, you can consume. You are in the Vatican table. Lazima kute kitu pale tu. Kuna mikate, kuna ndizi mbivu, kuna haiwezekani. Ukule nyumbani kukoje? Na huko kwa watu wengine kukoje? Mmeshawahi kufikiria hiyo? Amewatajirisha sana. Hamkupungukiwa na chochote. Kwa nini? Sasa ningependa kwenye mambo kama hayo, mabinti wangu wadogo mnaojifunga na Yesu leo, mfikirie pia. Mpaka sasa amewatajirisha sana, na mkiendelea kwa waaminifu kwake ataendelea. You will never be disappointed because you have chosen Jesus. You will never. Utakapoanza kucheza mchezo wako ndio ambapo utaanza kujutia wito wa utawa. Lakini ukiendelea kujimwaga hivyo hivyo, kujifunga hivyo hivyo kwamba mimi ni wako kwa milele, ni wako, ni wako kwa milele.
Ulimwenguni kuna mambo mengi pia, I have decided to follow Jesus. I have decided. Siku kuna mambo mengi wanapoimba vijana nawaambia, na what about a good car? Gari nzuri, wanarudia I have decided to follow. What about a good car? I have decided to follow. What about someone give you a very good house? I have decided. Kwa hiyo na nyinyi lazima iwe hivyo. I have decided to follow Jesus. Never. Sasa kama mkiendelea hivyo mtaona miujiza ya Mungu. Ataendelea kuwatajirisha kwa namna za ajabu. Mnavyokuwa katika umri pia na katika wito, mkiendelea kufanya tafakari mtaona maajabu ya Mungu, na wakati mwingine mnalia mbele ya sakramenti kuu. Mtalia. Mtalia kama kweli nyinyi ni watu wa kufanya tafakari ya kina, au mnapokaa na Yesu Ekaristi ni watu mnaojimwaga, mnaingia kwa kweli kwake, mnajitupa kwake kabisa afanye kazi pamoja na nyinyi mnapomwabudu. Awaambie, utalia. Utalia sana. Utalia sana unapofanya tafakari hata we mwenyewe ya neno la Mungu. Utalia sana hata unapofanya tafakari mwenyewe tu pale kwenye chumba juu ya makuu Mungu amekutendea, amewatajirisha. Utakuta kwamba amekutajirisha mno, ustahili. Ustahili. Kama mnavyoona sasa kwamba amewatajirisha sana, mkiendelea kwa waaminifu kwake, kwa hilo mnalomwapia leo, ataendelea kuwatajirisha mno. Sio kwamba mtachanganyikiwa mpaka mumshangae. Watu wengine wanasema yani utapata zawadi nyingi mpaka uchanganyikiwe. Nafikiri ni Kiswahili. Yaani ukichanganyikiwa hapo sasa itakuwaje tena? Zawadi zitakuwa na maana gani? Ataendelea kuwatajirisha mpaka mshangae. Katika kila mambo, kwenye fadhila za kiroho, kwenye fadhila za maadili, kwenye fadhila za elimu, kwenye fadhila za mahusiano, kwenye fadhila pia za kazi za utume. Utaingia kwenye utume unashangaa, who am I? Mimi ni nani kweli? Si kuna mama mkuu hapa pia. Mama mkuu yuko si hapa, yuko hapa. Hey, alikuwa kwani yani, asante mama, zamani tunakusema. Lakini yani mama mkuu pia ni mtu wa maana sana kwenye kanisa, anatambuliwa. Alijuaje kwamba atafikia huko? Yaani kila mtu akipita, Yesu Kristo mama, Yesu Kristo mama, Yesu Kristo mama. Yaani unaitwa mama lakini mtu ni mdogo kabisa. Heshima ya ajabu. Heshima ya ajabu. Ni nani? Ni nani? Yani umefanya nini wewe kama wewe ukawa mama kabla ya wakati? Kila mtu anakuita mama. Kila mtu anakuita mama, na askofu anakuita mama, na mapadri anakuita mama, na wazee wanakuita mama. Sasa ni mambo ya ajabu. Lakini tatizo letu hatufanyi tafakari tena siku hizi tuone makuu ya Mungu, alafu tuanguke magotini tumshukuru, tumwabudu. Tunaona ni sawa tu. No problem. That is the life. They have chosen me. I told them no. They say okay. Okay, I'm going. I'm there. Kuna mambo makuu. Kuna mambo makuu yameanzia kwenye somo la kwanza. Wewe ni baba yetu. Baba yetu na mkombozi wetu milele. Yaani fadhili tulizo nazo, zawadi tulizo nazo, na ambazo tena Paulo anasema yani ametushirikisha tena kwa njia ya Kristo ni za umilele. Anatuganjia zote ziko kwenye mpango wake, zinafunuliwa na zinamwagwa according to time, according to his plan. Zipo. Sasa turudi kwenye Mungu daima. Wito wetu kwa ulimwengu tunaoishi, na nyinyi mapadi tunapaswa kuyasisitiza sana mambo ya kiroho sasa hivi na mambo ya umilele. Sisi tumeumbwa kwa milele, kwa sababu watu wameibiwa sana na modernity, wameibiwa sana na ulimwengu wa sasa hivi, wanakazana sana kuwa satisfied na kuwa na kila kitu hapa. Yaani tuhubiri sana juu ya mambo matakatifu, mambo ya umilele. Sisi ni wa umilele, we are just passing. Hapa tuko sio kwetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa milele, ulimwengu wa milele pamoja na Mungu, pamoja na Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo zawadi zetu zimeanzia huko huko tunakokwenda kwa daima. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo la maana sana. Sasa kipengele kile cha Injili cha kumalizia ni hicho ambacho Bwana Yesu anasema kwa kweli sisi ni mali yake, na hatujui bwana wa nyumba atakuja saa ngapi. Hatujui atakuja saa ngapi, ni jioni, ni usiku wa manane, jogoo anapowika, ni asubuhi, hatujui.
Kwa hiyo tu, yani anatuasa tukeshe. Injili imemalizia kusema kwamba tukeshe. Sisi kama watoto tunaojua kwamba sisi si wa ulimwengu. Kwa kweli hilo hatungepaswa kukumbushwa sana, lakini Yesu anapenda sana jinsi anavyofahamu udhaifu wetu, anatukumbusha sana kwa njia ya kanisa lake takatifu, kwa njia ya maandiko anatukumbusha juu ya hilo. Lakini sisi tukiwa tunajua we are not of this world, we are of the eternity, we are of the other world. Kwa hiyo hatungepaswa kupoteza muda hapa. Tungekuwa tunaelekeza macho yetu huko mbinguni daima. Kuna mtakatifu mmoja amesema tuko huku duniani sawa, lakini tunapotembea na tunapofanya kazi macho yetu yote yaelekezwe huko mbinguni, maana sisi ni wa kwetu. Tungepaswa kuwa hivyo. Lakini kanisa ni mama. Kanisa ni mama. Kanisa limebeba ule wema wa Mungu ambao umezungumza kwenye Agano Jipya leo, kwenye Agano la Kale ni baba mwema. Linatukumbusha tena na tena kwamba tukeshe. Hatujui bwana wa nyumba anaingia lini. Wote hapa tuko mali yake, everyone. Tumwambiwa ni kama ile baba tu amwambiwa aangalie, kwa hiyo aangalie ile nyumba. Sasa hajui bwana wa nyumba anakuja lini. Na ndivyo sisi tulivyo. Hatujui mwenye nyumba, sisi ni mali ya Bwana. Sisi ni mali ya Bwana. Na Mtakatifu Paulo anasema tuwe tunaishi, tuwe tumekufa, tu mali ya Bwana. Amekamata kote kote. Tu mali ya Bwana. Kama ndio hivyo, tujiweke tayari vizuri kabisa kila wakati. Kwa kweli inapaswa kuwa ni part and parcel of our style of life. Not so much because we are going to die, there is a death. No, it should be part and parcel of our life because we are of the eternity. We are not of this world. Kumbe na hilo pia, hilo masista wadogo mnaofunga nadhiri leo, msiliache. Kuna kusahau sana wakati mwingine tunaongea kama sisi ni watu hapa duniani. Tunaweza kuwa mapadi, maaskofu, watawa, yani Wakristo wema tu, lakini tunatenda mambo ambayo yani tunavyotukana watu utafikiri ndiye Mungu. Tunavyodharau ndio Mungu. Tunavyowanyima wengine haki nafikiri ndio Mungu. Naweza kuwa mama mkuu kwenye nyumba fulani, kweli umepewa gari fulani uliangalie, kweli unathubutu kuwaacha masista wenzako wanaenda mjini hapa barabarani, unapita na gari wuu, headmistress wa shule huyo. Hey, anaenda chukua sukari na mkate. Ah, masista kitu gani bana, naangalia shule yangu. Sister, yani wewe unafahamu wewe ni nani, lakini wewe ni vumbi tu, umeinuliwa tu. Somo limemalizia tu kwa kweli sisi ni vumbi. Unafahamu wewe ni nani? Unaweza kuwa mkuu wa nyumba, unavyowanyanyasa wenzako. Unavyowanyanyasa wenzako, mikate yote unatoa kwa wanafunzi ili masaa wenzako wanapokuja wakose mkate. Wewe sema atanitambua, nimewekwa hapa sio mchezo mimi, unanidharau. Mimi mtoto wa kwanza kwa familia yangu. Don't play with me. Yaani kuna hiyo tabia ya kuishi kama sisi we are Alpha and Omega. I'm the bishop of the diocese. Nyinyi mapadi naomba msicheze, mkikosea angukeni magotini. Kabla mje angukeni magotini. Ni Mungu huyo. Mimi mapadi wangu anapokosea anapoanguka magoti naambia stand up please, I'm not God. Magoti ni kwa Mungu. Mpaka usimame ndio taongea na wewe. Mimi siongei na padi wangu akiwa kwenye magoti. Na nyinyi mama wakuu pia msikaribishe hiyo utaratibu wa kupigiwa magoti na fisista, mama mama naomba tu unisamee mama mama na stand up. Wewe ni mama mkuu lakini bado wewe ni dada mwenzako na kesho unakuwa sister wa kawaida. Waambie waketi. Magoti ni kwa Mungu, sio kwako. Magoti ni kwa Mungu. Na kupiga magoti ni alama ya kusarenda. Hatuna lugha tena. Sasa wanapiga magoti kwako na unakubali tu wewe ni Mungu. Sasa yani unaweza kuwa askofu basi mapadi wamekuwa wamekosea, waseminari wamekosea, wanaambia tangu mnapoingia pale mlangoni, angukeni chini. I'm the bishop here. Msichezee mimi ni askofu wa jimbo hapa. Sawa, askofu wa jimbo, lakini jioni homa ni takataka. Tena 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 anakuletea tena maji kwenye kitanda huko, huwezi tena hata kusimama. Si kweli eti? Hawa tunaokaa nao wanafahamu ni takataka. Unafunikwa pale kitandani. Kwa hiyo na nani tena sema I'm the bishop, don't play with me. Naomba mwanguke magotini na mtembee kwa magoti mpaka hapa mje mkabusu pete. Na wanaanguka. Ni askofu amesema. Lakini wewe ni binadamu tu, umepewa hiyo nafasi tu na Mungu. Ni takataka ya Mungu tu. Kwa hiyo wakati mwingine tunajisahau. Ni vizuri tufahamu kwamba tunapita na tujue kwamba tuko mali ya Bwana.
Na tujiweke tayari kila dakika, sio kusema ngoja nimalize uaskofu, ngoja nimalize, nitakapostaafu nitakuwa mtakatifu mwisho, nitapaacha umama mkuu, nitakapoacha headmistress, nitakapoacha. Ni sasa ukiwa headmistress, watoto wanakupigia magoti jinsi ulivyo mama, ulivyo dada, unakataa, unasema stand up. Wanaona hapa kuna Yesu. Hey, kuna masista wa namna hiyo, ni watakatifu wa Mungu. Ni mama kabisa anavyotunza wale watoto. Wale watoto siku anayopata uhamisho wanapatwa na homa wote. Wanasema mama amehamishwa. Mama amehamishwa, mama amehamishwa, tutakufa tu sasa. Lakini mama kana miaka 36, lakini wote wanamuita mama. Sawa, kwa sababu zile fadhila zake. Tunapaswa kuishi hivyo. Hapa sio kwetu, tunapita. Na hivi tujiweke kwenye hiyo hali ya kuondoka daima. Bwana wa nyumba hatujui atakuja lini. Hatujui. Wote hapa tulivyo, hakuna hata mmoja. Wote tuko takataka, ni mavumbi tu ya Mungu. Lakini akatuinua kwa sababu ya upendo wake kwetu. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, na kwa namna pekee tuombe hawa wapenzi wetu ambao siku ya leo wanajiweka wakfu kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.